Ina ujazo wa matrilioni huko chini. Imegundulika Mtwara tu hapo, mimi nimewahi kuwa Mtwara pale. Pale Mtwara zamani walikuwa wanatumia generator diesel kuzalisha umeme pale. Lakini baada ya gesi wakafunga mitambo wa Canada Artemis ya kuzalisha umeme mwingi kiasi kwamba wanaweza kuuza mpaka nje ya nchi, na wale kula wako chini ya gridi ya taifa. Gesi peke yake ikasafishwa ikawekwa hapo Simbioni Ubungo hapo, unafahamu kuna mitambo ya gesi imefungwa pale. Wakajenga Kinyerezi 1, Kinyerezi 2. Leo iko wapi? Ni mikataba, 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 mikataba inauzwa. Mtwara akataka kupigania hiyo gesi, wakasema gesi haitoki. Ilitoka, haikutoka? Ilitoka. Mtwara bado ni maskini na gesi imetoka kwao. Kaulize mtungi wa gesi Mtwara inakochimbiwa gesi, unafikiri bei hiyo hiyo? Yaani gesi imetoka hapa, unauzwa mtungi hapa. Sasa mko tayari nianze? Nataka mimi ujue, mimi siwezi kuongoza Kristo maskini huku mali inaibwa hivyo. Uniambie ninyamaze kimya? Nianze kuombea Baba Mungu wa mbinguni na Baba wa Israeli si apate hela mwanae. Saa ngapi? Kazi hakuna, matumizi mengi, kipato kidogo. Utaacha urithi kwa wanao kweli wewe? Kwa stahili utaacha nyumba kweli? Una fight mwenyewe angalau ule cha kujenga nyumba toa wapi? Mazingira wezeshi hayapo. Kama leo hali iko hivi, mjukuu wako itakuwaje? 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 Sasa sema ehe. Nataka tuanze sasa. Nianze? Nianze? Nataka mimi nikusaidie kitu kimoja. Usipiganie maslahi wewe ule mkate mchana. Pigania wanao. Wangapi unaamini iko siku tazaa watoto? Unaamini? Ni ambao mjazako una imani. Wangapi una wanao? Watoto. Utakuwa mzazi usiye na akili nzuri, hujua utaishije baadaye. Umeshakata nusu ya maisha mpaka hapo juu. Mwenzako ndo anaanza. Mali zinaondoka. Tusipowapigania hawezi kujipigania wenyewe. Likupe sababu ya kupigania Tanganyika. Sasa Yeremia anaomboleza, anasema urithi wetu wamechukua wageni. Neno hili urithi wamechukua wageni ni neno la muhimu kulijua, kwa sababu Yeremia hapa alikuwa haongei urithi kwa maana ya baba yake. Alikuwa anaongea nchi ya maziwa na asali, wamechukua manefili wakati kwa nchi ya Ibrahimu. Na nchi hiyo Mungu aliweka maziwa na asali ili watu wake waje waendelee kuanzia hapo. Na Mungu hakufanya makosa. Na mimi nasema Mungu hajafanya makosa kuchagua wewe Tanzania.
Amina.
Wala usijute kuishi Tanzania. Huna haja kutamani kwenda Marekani wala Ulaya. Tanzania ni mahali salama na safi pa kuishi kuliko hata Ulaya, sehemu za baridi mpaka hata nje utoke.
Ndio kweli hiyo.
China yako wapi? Kuna kobe hapa Tanzania ambao huwapati popote pale duniani, wanapatikana Tanganyika. Achilia mbali, tuna mlima Kilimanjaro, ni mlima mrefu kuliko milima yote Afrika nzima. Liko mlima huko Tanganyika. Mungu huyu wa mbinguni umlaumu nini? Yaani kuwa na mlima tayari hela zinaingia. Mpaka Wakenya wanasema mlima ni wa kwao. Mlima peke yake tunakwambia kama tukiutumia vizuri tunaweza kuwa matajiri. Mlima peke yake tu. Mlima nyie ndio mweka mawe, mmerundika nyie. Yaani nyie mlikuwa mnachimba mkarundika nyie. Why Mungu ameweka Tanganyika? Tungesema hatuna kila kitu, mlima tu peke yake tu. Mlima peke yake tu tungefika mbali sana. Mlima huu umeifanya Tanganyika ipate sifa ya kuwa paa la Afrika. Yaani Afrika nzima, mahali pa juu sana Afrika utapakuta pako Tanganyika. Mlima Kilimanjaro ndo pa juu. Kwa kama unawezeka nyumba, paa lake liko Tanganyika. Tuna ziwa Tanganyika, limebeba jina la Tanganyika, likapewa jina la Tanganyika kwa sababu ziwa hili ndio ziwa pekee lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika. Kwa Tanganyika ikaqualify kuitwa sakafu ya Afrika. Yaani tuko juu sana na tuko chini sana. Kama unajenga nyumba unachimba msingi mpaka chini sana, chini pa sana sana, chini pa sana sana, pako Tanganyika. Juu pa sana sana, juu kabisa pa sana sana, pako Tanganyika. Ziwa kubwa kuliko maziwa yote Afrika tumepewa urithi Tanganyika, Ziwa Victoria. Kipande kiko Kenya na kipande kiko Uganda, lakini sehemu kubwa ya ziwa iko Tanganyika. Ni kwa bahati mbaya, lakini utakuta hata watu wa karibu ya ziwa hilo, Shinyanga na mikoa mingine mpaka Tabora, hawana maji ya kunywa. Wanalipa bili, bili ikija ni zaidi ya unga dukani, ni bajeti ya wiki nzima ya kula chakula na maziwa na maji imepewa. Hayo maji wangepewa nchi kama Israeli, maji peke yake tu yangefanya Tanganyika isiwe na njaa milele. Tungelima mashamba na kumwagilia na kuuza vyakula duniani kote. Ni urithi. Yale maji hayaishi wala hayapungui. Funga mashine uvute uvutavyo, lakini yanawasaidia watu wa Sudani, yanasaidia watu wa Misri. Mto Nile umeanzia kwetu kuelekea mpaka Misri. Kule wanalima mashamba, wanauza duniani kote. Kwetu maji yapo tu. Ni urithi huo. Huna haja ya kuuza nyanya. Tuna mbuga nzuri na bora zenye wanyama wengi kuliko yoyote Afrika. Mpaka wanyama wengine utawapata kwetu huko. Kuwa na wanyama tu peke yake, kuwa na simba kwenye sekta ya utalii ilitosha peke yake tu wafanye Watanganyika wasio maskini. Kwa nini Mungu hakuziweka hizo mbuga nchi zingine? Na kwetu hapa mbuga ziko nyingi tu, kubwa kubwa, na zina wanyama wa kutosha, mpaka wageni wanazitamani.
Zimewekwa wapi? Tanganyika. Tuna gesi, gesi asilia, gesi ya kutoka chini ya bahari, chini ya ardhi, gesi nyingi mno. Gesi peke yake kama ingetumika vizuri bila kuwapa wageni, gesi peke yake tu ilitosha kumfanya kila Mtanganyika awe na nyumba angalau ya ghorofa moja moja. Na hiyo gesi ni ya kwetu, hakuna mtu aliyejaza gesi pale, ni Mungu ameweka pale. Ingepatikana nchi zingine hiyo gesi, wangebadili jangwa kuwa jiji. Si tu gesi peke yake, na mafuta. Yaani waligundua kuna mafuta mengi chini ya ardhi, lakini kabla hujafikia mafuta kuna gesi juu. Ana Mungu anavyokupangia, anaanza upate kwanza gesi afu malizie mafuta. Tumepewa, huna haja ya kulialia Tanganyika. Na kuamsha ujue,